Penye nia pana njia ni msemo ambao Waswahili hupenda sana kuutumia. Familia ya mzee Roberto Ndunguru mwenye miaka 57 aishia katika kijiji cha Ilela, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma, ambapo yeye na watoto wake wanne na mjukuu wake wote wana ulemavu wa miguu yote miwili. Ni familia ambayo imekuwa ikiteseka kwa muda mrefu, lakini bado haijakata tamaa kutafuta njia. Mzee Ndunguru anasema yeye alizaliwa bila shida, lakini alipofikisha miaka 3 alichomwa sindano na baadaye akapata ulemavu huo wa kudumu.
Kwa jina naitwa Wilbert Ndunguru, nimemaliza darasa la saba mwaka 81 Ilela. Ni kuoa na miaka 57.
Mingapi?
Nilizaliwa Maguu. Nikiwa mtoto nilikuwa safi, lakini sasa kilichoniaru mimi sindano daktari niweka sindano tano mguu mmoja. Hapo sasa mimi nianza kutenguka miguu hadi leo hii. Na pia familia imefuata kizazi kama mimi. Hata mjukuu pia na yeye hivi hivi. Kama unavyonikuta hapo. Tatizo nalikuta mimi kwa kweli sana sana kukaa kwa muda mrefu peke yangu bila na kushindwa kulima kwenye nalima mama mmoja, mama wetu peke yake. Kwa hivyo sina nani nyingine. Kwa hiyo naomba kama serikali kweli ipo, tafadhali tafadhali, kama kweli mlivyofika nashukuru sana. Naomba mngenisaidia hasa hasa upande wa nyumba yangu hii hapa, jiko hili hapa. Kwa kweli sina msaada. Baada ya kuumia huyu ndio sasa madeni yamezidi. Hakuna ujanja. Ombi langu kubwa kwa kweli mnisaidie upande wa kujenga nyumba hii hapa. Kwa upande wa mimi. Kwa sababu mimi kweli jengo limebana kwa familia hii. Kwa kweli nimebana mno, sina ujanja mwingine tena.
Hebu tuambie, una vijana wakubwa, changamoto ilikuwa nini katika malezi, kusoma kwa vijana hawa?
Kusoma nilijitahidi kwa kweli, hao wawili wamemaliza form 4. Lakini sasa kuendeleza kwa kweli kuwasomesha kwa kweli ngumu, upande wale ilikuwa nibana mno kutokana na matatizo ya peke yangu.
Ya, tatizo lilikupata ukiwa na miaka mingapi?
Tatizo ya miguu bado nakumbuka kwa mwaka miaka 2 miaka 3 hivi. Yaani bado mtoto mchanga.
Naye Maurice Roberto Ndunguru ambaye ni mtoto wa kwanza wa mzee Ndunguru anasema yeye na ndugu zake wote shida hiyo na wanaomba msaada kutoka kwa wadau mbalimbali na serikali ili waweze kujikwamua kiuchumi. Maurice anasema yeye anafanya kazi ya ualimu katika moja ya shule ya msingi kijijini hapo, kwani ni kazi ambayo anaipenda sana na wanafunzi wanamwelewa darasani. Hivyo kama watatokea watu wa kuwasaidia, basi wakimsaidia kwenda chuo cha ualimu atakuwa amejikwamua zaidi kwa sababu ameishia kidato cha 4.
Kwa jina naitwa Maurice Wilbert Ndunguru, ni mzaliwa wa Ilela, ila kwa sasa niko Mitawa pale najitolea kama mwalimu wa kujitolea, lakini nina changamoto nyingi sana ambazo nakutana nazo na ninabidi nipambane nayo, maana nikiangalia familia yangu huku nyumbani, yani waga saa nyingine naumia sana roho.
Angalia kamera.
Maana kuta baba yuko hali ya ulemavu, mimi mwenyewe, dada yangu, mdogo wangu, pia na mjomba wangu pale. Kwa sasa ukiangalia hapo mazingira jinsi yalivyokaa, yani naumiza sana kichwa. Kwa sasa hata mwenyewe baada ya kupata ajali mwezi wa sita, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa sita mwaka 2019, nilikuwa natoka shuleni nije nisalimie huko angalau nilete hata sabuni, lakini sasa bahati mbaya nikapata ajali hapo hapo kwenye msitu wa Kitesa Liwili. Kwa hiyo baada ya kupata ile ajali mimi kule nafundisha masomo yote.
Somo gani?
Mimi nafundisha kuanzia darasa la 3, la 4, la 5, la 6 mpaka la 7. Darasa la 7 nafundisha English. Darasa la 6 nafundisha Kiswahili, darasa la 5 nafundisha hesabu na Kiswahili, darasa la 4 nafundisha Kiswahili, darasa la 3 nafundisha hesabu na sayansi.
Vipi, umepitia chuo?
Sijapitia chuo, ila tu niona tu kama ni kipaji cha Mwenyezi Mungu, maana hata watoto nikiingia darasani wananielewa sana.
Unafikiri sasa tukirudi kwenye misaada ya kiujumla ambayo wadau wanaweza kukusaidia, lakini kama muhisani anatokea kukusaidia kwenda shule, ungependa usomee nini?
Mimi ningependa nieleze fani yangu hii ambayo najitolea ya ualimu. Ningeenda tu chuo cha ualimu basi, alafu ningesoma, alafu ningerudi tena nini.
Form 4 ulipata?
Form 4 kidogo niliteleza kutokana na matatizo. Kwa hiyo kutokana na matatizo ya wazazi, yani kuto kunini kwa wakati, maana sasa shuleni nilikuwa siendi kwa wakati. Maana kuta saa nyingine muda ule silikuwa na michango. Kwa hiyo sasa ile michango ilinikwamisha mpaka nini, lakini hapa nikienda shuleni nina uhakika nitafanya vizuri.
Pata divisheni?
Nilipata 29 division. Kwa wadau ambao wataguswa sana na hili ombi la sisi, watawasiliana kwenye namba hii hapa 0757 04 68 80. Narudia 0757 04 68 80.
Changamoto ilikuwa upande wa michango. Baba yetu mwenyewe ndio kama alivyo na si wenyewe. Tukifika kumwambia baba hela yenyewe, jinsi tunavyoona tu baba yetu na sisi muda mwingine tunakaa tu chini nakata tamaa kutokana na maisha yetu yalivyo. Ilikuwa tunavumilia, tukifika shuleni wiki moja nyingine tunakaa tu nyumbani kutokana na michango.
Ya, sasa wadau wanaweza kukusaidia vipi?
Wadau naomba tu wangeweza kutusaidia, watupatie tu mtaji tujiendeleze wenyewe hapa biashara ndogo ndogo.
Kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa kuwasaidia, anaweza kuwatafuta kwa namba 0757 04 68 80. Makala hii imeandaliwa na Cosmas Mulilie na kusoma kwako nami Bakari Chijumba. Endelea kukaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya stori mbalimbali za kijamii, michezo na burudani. Lakini pia tembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Instagram na Twitter, kote ni kwa jina moja tu, Millard Ayo.